Na tuangalie utabiri wa hali ya hewa kuanzia saa 3 usiku wa leo. Na tukiangalia hali ya mvua hapa nchini, maeneo mengi ya nchi yameweza kupata mvua, ambapo kituo cha hali ya hewa Marikitanda Tanga kimeongoza kwa kupima milimita 72.1 za mvua. Hali hii inadhihirishwa na picha ya satellite, ambapo maeneo mengi ya nchi yanaonekana kuwa na hali ya mawingu na inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Mpenzi mtazamaji, vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa kuendelea katika maeneo ya mwambao wa pwani yote, nyanda za juu kaskazini mashariki ni pamoja na ukanda wa ziwa Victoria. Hata hivyo, leo usiku tunatarajia kwamba maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki ni pamoja na maeneo ya kati ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mwambao wa pwani yote, nyanda za juu kaskazini mashariki, hali kadhalika maeneo ya kusini mwa nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na hapo kesho, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ni pamoja na mwambao wa pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua ikiambatana na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na upepo kwa mwambao wa pwani ya kaskazini utavuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Hali kadhalika maeneo ya mwambao wa pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na upepo kwa mwambao wa pwani ya kusini utavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Ukanda wa ziwa Victoria, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na upepo wa ziwa Victoria utavuma kutoka kaskazini magharibi kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Magharibi mwa nchi ni pamoja na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Wakati maeneo ya mikoa ya Iringa na Mbeya ni pamoja na maeneo ya kusini mwa nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kati ya nchi, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua ikiambatana na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na tuangalie matarajio ya viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 32 katika mji ya Moshi na kule Dar es Salaam. Jua litawahi kuchomoza saa 12:25 kule Mtwara na kuchelewa kuchomoza saa 1:07 kule Kigoma. Na jua litawahi kuzama saa 12:34 kule Mtwara na kuchelewa kuzama saa 1:14 kule Kigoma. Haya ni matarajio ya viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 42 katika mji ya Niamey nchini Niger. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa tuna la ziada. Jiunge nasi kesho kwa utabiri mwingine. Asante na usiku mwema.